Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na TEAM ZARI.
Yep.
Wameweza hapa kuja na wenyewe kuweka maneno yao bwana kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Paula pamoja na Mange Kimambi.
Mange Kimambi. Sawa sawa.
Mange Kimambi kudai Paula asomi, lakini mama wa Paula na Paula mwenyewe wanaleta ushahidi kama vile ma ID, kaleta video ambazo yuko darasani.
Yupo darasa anasoma mtoto, na acheni kuongea ongea maneno ambayo hamyajui.
Sasa Mange Kimambi hapa bwana, hawa TEAM ZARI wameweza kupost hapo ujumbe wa Mange Kimambi ambao wanasema kwamba Paula is an innocent beautiful little girl. Ila anakuwa let down na watu wazima. Na ninamuita little girl kwa sababu she is the same age as my daughter Cassandra. Anasema jamani, Paula wala asome huko Takei, wamemweka tu kwenye apartment za Airbnb. Mtoto ana kazi ya kuhang out tu kwenye viwanja vya starehe. Wabongo anamuona tuko kwenye restaurants, hakuna cha chuo wala nini. I think ni vile mtoto wa Mona alivyopelekwa chuo nje, ikabidi wamuondoe Paula Dar es Salaam ili watu wasiendelee kuongea. Paula sio mwanafunzi wa chuo chochote huko Uturuki. Paula hana makosa, ni mtoto, ila hana watu wa kumuongoza. Anasema kweli kabisa, mtoto wa miaka 19 unampeleka nchi ya nje, alafu nambwaga kwenye furnished apartment, anaishi tu peke yake, no shule, no nothing. Anasema kwamba haya jamani, haya sio maisha, hata kwamba haya sio maisha, atakimu vipi sasa? Anasema si ndo atajikuta anaingia kwenye maisha mengine. Walichokosea Uturuki, kuna Watanzania wengi sana na wote wanajua wangempeleka nchi nyingine, kwamba na wote wanajuana, wangempeleka nchi nyingine ambayo haina Watanzania, habari hata zisingemrudia dada wa taifa.
Okay. Kwa hiyo ndo kosa kubwa kumpeleka Takei, ambao Watanzania ni wengi ambao wanajuana, wanamjua Paula, wanamjua Kajala, wanamjua nani, tunamjua Mange Kimambi ni dada wa taifa. Halafu mnampeleka kule, taarifa zitamfikia dada wa taifa, mtaki mstaki.
Huyu anasema miaka 19 siku hizi bwana, lakini zamani wengi tuliweza kuja Ulaya wenyewe na kupanga shared apartment na kufanya vibarua kuweza kusoma na kuishi. Watoto wa siku hizi wamedekezwa sana. Miaka 19 zamani sio kama sasa hivi bwana.
Kwa miaka 19 yeye anakuambia alikuwa anaweza kwenda, mtoto wa kike huyo, alikuwa anaweza anatoka Afrika nenda Ulaya, alafu anaenda kupanga, alafu anaanza kufanya na vibarua ya ujasiri tu ule na kujiamini. Sio kudekezwa pia.
Sasa kama mama yake aliyemzaa labda na miaka 18, mama yake Paula Kajala alianza harakati na miaka mingapi?
Za harakati ya maisha. Akubebesha kubeba mimba, si unajua yenyewe inategemeana. Kwa mfano kama dada yetu Shilole anasema kwamba situation ambayo ilimkuta akiwa bado shule ya msingi, si darasa la 7 hivi, umeona. Kwa hiyo kuna kufosiwa akapata mimba. Kuna kushawishiwa na mwanaume kwa sababu unakuwa akili yako bado haujawa imara. Sema mna siwezi kubeba mimba. Alafu unajikuta mimba inatokea. Ile kubeba mimba yenyewe inategemeana na mazingira gani ulibebele mimba.
Huyu anasema kwamba nyie mlikwenda kwa ajili ya kusoma, ndio maana mliweza hata kujitafutia vibarua, lakini si kwa Paula aliyopelekwa ili ashindane na Sonia.
Kwa hiyo kumbe akachukuliwa kwenda kushindana na sio kusoma. Yaani hapo unakuta kama Mama Sonia labda yeye huwa anafurahi, yani huwa anataka, anamuonaga Kajala anashindana na mwanangu. Anasema unaona sasa, unaona mwenzako asivyo mkuta huko, kumbe asomi, alikuwa anadanganya, na wewe jihadhari. Jamani, hata watu kwa sababu kwamba akienda kusomea nje kidogo zile kutakuwa na privacy, kutakuwa na usiri fulani hivi, hazitajulikana, lakini ndio hivyo, yuko kule Takei bado anafuatiliwa. Bora angebaki hapa Tanzania tu akasoma. Kwa sababu wewe jiulize, yuko nje lakini bado taarifa zinafika huko Tanzania, hasomi, anashinda kwenye club, anashinda nini. Si bora tukabaki tu hapa hapa nyumbani. Ukasomea hata hapa hapa AFM kasoma maisha au hata UD hata wapi, tusoma tu humu tu Tanzania.
Bora tukaenda hata mikoani.
Yaani kunakuwa hamna hata maana ya kumpeleka nje.
Yeah, haina hata maana. Sasa kama umempeleka ili siri zifichwe, yani kwa mfano
Lakini kama nyie mnataka mko kule, lakini bado mnataka mambo yenu huku yawe wazi.
inakuwa haina hata maana, haina maana hata kwenda kusomea nje.
Kwa sababu kama hapo hivyo alikuwa anatakiwa wenyewe kwanza wanyamaze.
Weke kimya.
Ajaenda kusoma fresh tu. Huo ndo usiri ambao tulikuwa tunautaka.
Unapotezea. Kwa hiyo tumempeleka mtoto nje, hatutaki watu wajue taarifa zake zozote. Kwa hiyo wakishasema imevuja hivi na hivi, usema mwanangu achana naye.
Kwani Sonia nani kaulizia hata hivi ameenda chuo gani? Nani aulizia?
Hata hamna. Tunajua tu kwamba yuko Hungary, sijui yuko wapi?
Yuko UK sijui.
Sio UK. Kama sio Hungary, sijui ni wapi wapi. Ni Ulaya lakini na yeye. Sio UK, nimeshasahau jina. Yuko kule anasoma. Hakuna mtu anayejua chuo chake anasoma chuo gani. Na maisha yanaendelea tu kama kawaida. Hatari sana.
Lakini alisema chuo kitu kama hicho.
Akisema anachua kusema, lakini watu hawataki kupeleleza yani.
Ya alisema chuo ambacho, lakini ile taarifa kwamba bwana
Yuko anasoma, unakuta sasa yeye ndo hata asomi, ana harakati zake lakini hakuna mtu anayemfuatilia.
na kakirudi kabisa nimemaliza, watu wanakaamini.
Nimemaliza na waamini sasa, unaona mwenzako kamaliza, kumbe ndo kanashinda hata kanacheza hata mabasket huko. Kako busy na maisha mengine.
Sasa kwamba siku zote bwana watu waga wanafuatilia sana maisha ya watu. Mwambieni aache kuishi kwenye nyumba za serikali, anunue nyumba. Anasema kwamba huyu ni mwanamke mpumbavu, sijawahi kuona katika dunia. Kuandika mambo yote hayo ya watu, si ajabu hana hata bando anatumia za hoteli. Stupid kabisa huyu mwanamke. Mwanamke anazeka na akili za kitoto.
Mange Kimambi, umeyataka mwenyewe.
Tumwambieni aishi, anunue nyumba yake, atoke nyumba ya serikali.
Atoke nyumba za serikali. Sasa si analipia lakini Ulaya mtu kununua nyumba yake ni changamoto kwa moto pia.
Huyu hapa anasema kwamba kwa nini kila siku jamani, mwanamke mzimu na muandama mtoto wa mwanamke mwenzio kiasi hiki? Kwa nini? Huyu hapa mwingine anasema kwamba mbwa huyu kajibiwa chapu, nimefurahia sana.
Hali sio hali. Anajisikia sio poa sasa hivi baada ya kujibiwa, aliamua kuondoa, anadai kwamba mmeniripoti mnaripoti ujumbe wangu. Haya bana, endeleeni.
Kwa sababu kwamba tuanzie hapo kwanza. Sawa, anasomea Uturuki, mbona yupo Bongo? Chuo kimefungwa au? Maana ni muda mchache sana jamani. Hata kama uchungu wa mwana ujuaye mzazi, itoshe tu kusema kwamba mtoto wa mwenzio ni wako.
Kwani yuko Bongo amesema, amemwambia?
Si hata wewe ulisemaga kwamba yuko Bongo.
Ilikuwa ni ile alipost tu, ilikuwa ni location ile, akaandika tu kwamba na nani vitu kama vile, lakini sio kama yuko Bongo, si kwa vuruga tu watu.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.